Kabla ya yote tuzungumzie kwanza project yako Rarua Raruas ya imefanya vizuri kwa kiasi chake.
Yeah. Ndio. Mhm.
Ya, hata kama ukiangalia kutoka umetoka project zako zinafanya vizuri, yani sio ile. Unaizungumziaje kwanza hiyo project kwa ufupi labda?
Unaweza kusema kwamba ni ngoma ambayo imenitoa kwenye daraja moja na kunipeleka daraja jingine. Ni ngoma ambayo imenitambulisha vizuri kama msanii wa kike wa Tanzania. Na ni ngoma ambayo imenipa mafanikio vile vile ukiacha ngoma zingine ambazo zilikuwa zimeshatoka.
Okay.
Yeah. Na ukija kuangalia ni ngoma ambayo imenitoa pia kutoka hapa kutembea pia kwenye mabara mengine ya Ulaya. Ni Rarua, watu wanifahamu Rarua zaidi kuliko ngoma zingine.
Sasa hivi uko na management yoyote?
Yeah, sasa hivi nimesaini contract na watu wa Europe. Niko chini ya Alban Production.
Urban.
Alban, yes, Production.
Alban. Wow, habari nzuri.
Niko na producer mmoja anaitwa David. Ni producer ambaye ameshatunga nyimbo nyingi sana za wasanii wakubwa nje. Yes.
Okay. Project yako ya Rarua na ile Zogo Zogo nahisi ilikuwa na management mbili tofauti.
Kuna Zogo, kuna Sare, kuna Mwantumu ya.
Ya Sare. Tukiangalia hii ya sasa hivi ambayo imeenda pia na imekutambulisha nje, za nyuma zilikuwa ulikuwa na management tofauti bila shaka.
Yeah. Hapana, toka nimeanza muziki sijawahi kumanejiwa na mtu yoyote. This is my first time kusign contract na kuingia kwenye chini ya. Mwanzoni nilikuwa nafanya kazi mimi mwenyewe.
Ulikuwa unafanya,
Yeah.
ulikuwa unaweza maana video ulikuwa unaona kali nini, life fulani.
Yeah, yeah, kujitahidi tu, yani unajua ukishapenda unachokifanya, ukakipa nguvu, ukatia nia, ukapata watu ambao wanaweza kukusupport. So everything inawezekana ukiheshimu kazi yako pia.
Okay.
Yeah.
Lakini kabla baada ya ile project ya Rarua Rarua Zogo, kuna maneno yalizunguka zunguka kidogo baada ya kuachana na alikuwa si boyfriend wako, si ilikuwa something hivyo, yani zilikuwa romance ilikuwa nasema hivyo. Baada ya kuachana naye akasema Malaika sasa hivi ataanguka tena kimuziki kwa sababu alikuwa ambao anampa nguvu ameachana naye. Hizo ulizisikia?
Maneno yapo, yani ufanye vizuri, ufanye vibaya, siku zote tarajia kwamba maneno yako nyuma yako. Lakini amini unataka kufanya nini. Ni kitu ambacho kitakutoa kutoka kwenye sehemu moja kwenda sehemu nyingine. So kwangu mimi maneno hayajawahi kunivunja nguvu, afu ni vitu ambavyo naviona vya kawaida, toka nimezaliwa naviona vipo. Wasanii ambao wamenitangulia pia wameandamwa na maneno.
Yeah, sure.
Rais wa Tanzania ameandamwa na maneno. So for me it's nothing.
Okay.
Yeah.
Hilo lilitokea lakini
Nilisikia kama jinsi wewe ambavyo unalisikia. Mimi sijai mtu ambaye labda alikuwa ni boyfriend wangu hajawahi kujaga kwangu akaniambia live. Akiniambia live nitaamini, but kwa mtu mwingine kuja kuniambia labda amesema hiki amefanya hiki. No.
ulinyang'anywa gari.
Ah, no, sijai kunyang'anywa gari.
Bado ulikuwa na gari moja kali sana.
Kunyang'anywa nanyang'anywaje kwanza?
By the way, kulikuwa kuna story ambayo kwenye mitandao ya kijamii kulikuwa na gari moja kali sana, ikaandikwaga story kuliko Malaika na gari kali sana kuliko mastaa wote Bongo.
Yeah.
Story kama ulizani ulionaga.
Yeah, nilisikia.
Baadaye tukasikia ile gari hivyo rumors, gari ile sio alipo.
Gari gani kwanza?
Ndio ilikuwa sio kwenye Range kama sikosei.
Sijawahi kumiliki Range wala sijawahi kuendesha gari.
Haikuwa ya kwako.
No, sijawahi kumiliki, yaani sijawahi kumiliki Range. Kwa hiyo sielewi hata maneno kutoka wapi.
Yeah, okay.
Yeah.
Okay. Gari yako hali ambayo umewahi kumiliki ni gari aina gani?
Nimemiliki Harrier, nimemiliki Vitz, nimemiliki Passo, nimemiliki gari gani?
Yeah.
Yeah, nimemiliki gari nyingi.
Ni magari ambayo ya, okay.
Yeah.
Okay. Tukiachana na hiyo sasa, ulikuwa Ulaya kwenye tour ya muziki wako ambayo imetokana na Rarua Rarua kama sikosei.
Yeah.
Okay.
Imetokana na nyimbo zangu zote lakini imebebwa na Rarua.
Zote.
Yeah.
Yeah, okay. Tour ilikuwaje na connection ya wewe kwenda ni Marekani ilikuwa?
Yeah.
Okay, connection ilikuwaje na tour ambayo
Connection niseme kwamba nilifuatwa kama wasanii wengine ambao wanafuatwa. Wasanii wote ambao wamenitangulia kwenda Ulaya kufanya tour, jinsi wanavyofuatwa. Ni mtu anakupigia simu, watu ambao wanaandaa show kule wanakupigia simu, wanaangalia ratiba yako na lazima uwe unakubalika pia kule ili wao pia waweze kuingiza hela zao. So nilipigiwa simu kama watu wengine wanavyopigiwa simu na nika-arrangiwa kwenda kufanya show. Baada ya hapo nikaanza tour yangu. Tour yangu nimefanya show 17 katika miji tofauti tofauti.
17.
Yeah.
Show nyingi sana. Ilikuwa ni Marekani peke yake au Uingereza?
Miji tofauti. Yeah, ilikuwa Marekani, ya Marekani kwenye miji 17.
No, umetisha.
Yeah.
Umekusanya wewe umerudi na kibunda kweli yani hapo.
Kiasi.
Kibunda sio cha utoto. Alafu umekaa muda mrefu sana pia kule.
Ndio, miezi 5 kama sio 6.
Okay.
Yeah.
Umetisha sana kwa sababu unajua kwa msanii single 3 4 Ukapata show za namna hiyo, ni jambo la kushukuru kweli.
Nashukuru. Yeah, nashukuru pia.
Umerudi na nini kule? Licha ulikaa muda mrefu sana. Pia unajua dunia yetu bwana, kila kitu unachokifanya lazima kutatokea maneno pia. Pia kuna maneno yaliibuka tena huko Ulaya.
Oh, mimi siyajui, ni vizuri nikayasikilizia hapa.
Yaliibuka sana.
Nimejifunza vitu vingi kutoka tu kwenye ulipokuwa ukamove, tayari ni exposure. Unaingiza vitu vipya kwenye kichwa chako. Alafu nimejifunza jinsi watu wanavyofanya mziki kule, kwa sababu nilipata kuhudhuria matamasha tofauti tofauti ya watu ambao wanafanya mziki kule. Nilipata kutembelea vituo ambavyo wanafundisha mziki, kwa hiyo nikapata kupata idea kidogo ya muziki wao jinsi wanavyofanya. Tofauti na hapo, watu wa kule pia wako tofauti kidogo na sisi, kwa sababu wao tayari ile ni first class world, unajua.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo wanakushauri kuweza kufanya kwenye mziki wako. Zaidi game jinsi yaani ukiwa kule ni kama unachungulia watu ambao wako huko chini. Kwa hiyo kusoma game pia inaendaje, ufanye nini uweze kumove. Pia connection na watu.
Okay.
Yaani vitu ambavyo nimeweza kuviongeza kwenye akili yangu na nafsi yangu na kwenye maisha vile vile kuweza kusaidia mziki wangu kuweza kusonga.
Okay.
Yeah.
Exactly kule ulikaa muda gani kule?
Miezi 5.
Ah, see, nusu mwaka.
Yeah.
Mengi yaliibuka lakini.
Yep.
Mengi yaliibuka na ukaaji wako, akasema sasa huyu ameolewa tena huku. The way ya yani ikawa sasa watu wengi wanasema ameolewa, wengine wakawa wanasema kuna amempata, sijui kuna mtu anakaa naye.
Oh.
By the way kulikuwa kuna mama mmoja ambaye anakuposti sana. Sijui nasikia ni Mtanzania pia, alafu nasikia ni sijui ana sijui ni mwanachama wa chama fulani hivi, sijui kama unamfahamu.
Yeah.
Alikuwa anakuposti posti sana. Ikawa inasemeka kwamba ni mtu wako wa karibu sana.
Yeah.
Tena wakawa wanaenda mbali zaidi, wanasema pia mna yani yale yani amekuchukua ni kama amekuoa hivi yani. Yani kama amekuchukua kinyumba hivi mwanamke wewe. Mitandao iliongea sana yani, ikasema da, Malaika tutampata kweli? Okay. Hizo ulizisikia kwanza?
Yeah.
Hujasikia?
Sijasikia. Nimekuwa nikitagiwa sehemu tofauti tofauti ya watu wanaongea. Tunajua mitandao.
Yeah, sure.
Hata mimi nikiamka leo kukusingizia wewe ama kukuandikia wewe, kukuandika wewe, naweza kuandika vyote vile ambavyo naweza kaa sikufahamu, lakini nakuandika ninavyojua mimi.
Yeah, sure. Huyo.
Na kwa sababu na watu wengi nyuma yangu wakaamini hivyo ambavyo mimi nimeandika. So yes, yule ni mama yangu, ni mtu ambaye namuita kama mama yangu kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa ana mchango mkubwa sana kwenye kazi yangu. Kwa hiyo amenizidi umri na ni mtu mkubwa sana. Namuita kama mama, namheshimu kama mama. So sidhani kama mama yako mnaweza mkafanya michezo ya ajabu.
Yeah, sure.
Kwangu mimi I don't know, pia kwa sababu labda watu toka nimeachana na ex-boyfriend wangu hawajawahi kusikia ni nani sasa natoka naye ama ni nani natembea naye.
Yeah.
Hawajawahi kusikia, hawajawahi kuniona niko sehemu labda nimekaa sina nani huko, labda tuko kwenye mazingira ya kuweza kuonyesha kwamba ni wapenzi.
Yeah, sure.
Pia inaweza kawa ni tatizo la kuwasumbua watu kuweza kufahamu Malaika anatoka na nani.
Yeah, okay.
Oh, labda anatoka na mtu fulani, leo nimemkuta sehemu fulani kakaa.
Yeah.
Kwa hiyo pia ni kitu ambacho kinawasumbua akili. Na kuweza kuongea vyovyote vile ambavyo unafaa kuongea. Binadamu ni rahisi sana kuongea. So hainisumbui.
Yeye pia ndo alikusaidia kwenye connection ya hiyo record label ambayo umeisema.
Hahusiani nao, wale ni watu wengine wanafanya kazi zao, lakini kwa sababu yeye alikuwa kule, ilikuwa ni rahisi kwangu na pia ilinipa nafasi ya mimi kukaa kule kwa muda mrefu, kwa sababu nilihisi kama vile nimefika pia na nyumbani. Kwa hiyo zile gharama za kuweza kufika hotelini kama wasanii wengine, kupewa muda wa hoteli, kuweza kulipiwa kwenye hoteli, kwangu mimi zilikuwa hazipo.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naishi kama nyumbani na show zangu zikawa zinapelekwa taratibu, kuliko wasanii wengine anaenda leo labda wiki ijayo anarudi kwa sababu ya gharama za hoteli.
Okay.
Yeah.
DMK Global uliconnect nao ni watu ambao wanachukua kwa wasanii wanawapeleka kule. Wale pia walihusika kwenye kuandaa shows nini?
Yeah, kwenye Safari Entertainment ndio walionipeleka mimi Marekani, lakini ndani yake kuna DMK, kuna Fanueli na kuna Batamula ambao wote wanaunga Safari Entertainment.
Okay. Safari Entertainment. Ah, okay.
Yes, yes. Kwa hiyo mimi nimechukuliwa hapa na Safari Entertainment.
Yeah, okay. Kama ulivyozungumza hayo mafanikio ya kutangaza mziki wako, kufanya hivi. Kuna lolote limezaliwa kule? Kwa sababu tunajua msanii ni msanii na ukiwa sehemu kuna namna fulani unaweza kujiongeza, ukakuta production au labda kufikiria kufanya kitu, ukakuta wasanii collaboration, ya njia zote kupeleka mziki wako mbele.
Yeah.
Lipi limezaliwa kule sasa?
Vitu vingi, kwanza kukutana na wasanii ambao wako kule, pia kuweza nilibahatika kufika kwenye studio ambayo amefanyia kazi Beyonce, ya kukutana na producer wake vile vile, na nimefanya kazi pale ambayo yuko California.
Yeah, wow. Habari nzuri sana hii.
Lakini pia nimeweza kufanya kazi.
Ulijaribu, ulifika studio ulijaribu kidogo kuna chochote?
Yeah, nimefanya kazi.
Kuna na producer wa Beyonce.
Yes.
Wow.
Nimefanya kazi naye pamoja na msanii wa kule anaitwa Keshmia. Lakini vile vile nimeweza kufanya kazi pia na msanii mwingine mkubwa wa Sierra Leone. Nafikiri ni moja ya project ambazo sasa zinakuja, watu watapata kujua kwamba Malaika amekaa kule kwa miezi 5 amefanya kitu gani.
Habari nzuri sana hii. Yeah, kitu kikubwa sana.
Yes.
Okay. Kutokana na hivyo vyote ulivyovikusanya, tunamweka wapi sasa Malaika? Tumuone vipi sisi Malaika watu wa nje? Malaika wetu sasa, kwa sababu umetoka kule, ulikuwa huku na kuna project nyingi zinazaliwa, zimezaliwa kule sasa. Tupate taswira gani sasa kwenye muziki wa Malaika sasa, kwa tukikaa nje tukimwangalia Malaika?
Watanzania ambao wanapenda muziki wa Malaika, wanamwamini Malaika kwenye kazi zake. Kinachofuata sasa hivi ni kumwangalia Malaika amekuja na nini, na kazi mpya. Lakini vile vile kama jinsi ambavyo inafahamika, mwanzoni nilikuwa sipo kwenye management, lakini sasa hivi nipo kwenye management. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa sana kati ya kufanya kazi wewe mwenyewe binafsi na mabadiliko ya kufanyishwa, I mean kufanya kazi na watu wengine ambao wanakuwa wanakusaidia. Uona mwanzoni nilikuwa na take care kila kitu kuhakikisha mpaka kazi yangu imeweza kumfikia Mtanzania kuisikia ama kuiangalia. Lakini sasa hivi kuna team za watu zaidi ya 6 7 ambao wako kwa ajili ya kusimamia Malaika kazi yake itoke. Lakini kubwa sasa hivi target iliyoko sio Tanzania peke yake, but ni tayari tunatoka nje ya box. Na ndio maana sasa hivi kuja kuangalia kwenye Instagram yangu tayari nimeshaanza kutag kabisa kwamba nafanya show karibia 4 au 5. Kuna Marekani, kuna Europe kwenyewe, ambapo katika Europe kuna miji kama 6 yote ambayo nitafanya show, na Marekani pia. So ni hatua kubwa ambayo kwa hapa Tanzania ilikuwa ni ngumu kufanya nikiwa peke yangu.
Okay. Kuna collab ya Afrika, Tanzania, tutegemee.
Collab hamna. Nitamani iwepo, lakini kutokana na muda au na vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi bado sijaweza kuiandaa. Ilikuwa nitakiwa kufanya na Ommy Dimpoz pamoja na Alikiba.
Ah, say.
But I don't know, naweza kufanyika au isifanyike kwa sababu ya ratiba zao na ratiba zangu pia.
Kuna headache ya kuwakutanisha watu watatu as unavyosema kwamba kwa sababu mlipanga alafu unaona unasema huenda isifanyike kwa kutokana na kuweza kuwa connect hao.
Connection ziko tayari, Ommy Dimpoz ziko tayari leo kesho, lakini ana baadhi kwa sasa hivi hakuwepo Tanzania, alikuwa yuko nje, kwa kwangu ilikuwa pia ni ngumu, na mimi sasa hivi naanza tena ratiba zingine. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba ni ratiba kuiweka sawa, inawezekana nikafanya nao kazi ama nisifanye nao kazi nikafanya nao siku nyingine, I mean wakati mwingine.
Okay.